Mradi huu wa anwani za makazi na posta ambao una lengo la kila mwananchi apate anwani yake, limekuwa faraja na limekuja kwa wakati muafaka kwa shirika la Posta Tanzania. Sisi tunanufaika na mradi huu katika maeneo makubwa mawili katika kuwahudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Eneo la kwanza, mwananchi anapokuwa na anwani yake na postcode kupitia nyumba anayoishi, inakuwa ni rahisi zaidi kusafirisha na kumfikishia kifurushi, mzigo wake, kipeto chake na barua yake nyumbani kwake pasipo usumbufu wowote. Kama shirika tuliamua kuanzisha huduma mpya kabisa inayoitwa Posta Mlangoni. Posta Mlangoni, tazama, utaiona pale kwenye madirisha yetu. Maafisa wetu wanatoa huduma hiyo ya Posta Mlangoni. Huduma hii ya Posta Mlangoni imejikita katika kuhakikisha mzigo na kifurushi chochote kile cha mwananchi anafikishiwa mpaka mlangoni kwake. Sasa kwetu mahali pote ambapo tayari nyumba zimekwisha wekwa namba na mwananchi ana anwani ya makazi, basi akiagiza kifurushi chake chochote kila katuma, ni rahisi kabisa bila yeye kutumia nguvu, huku akiendelea na majukumu yake, wataalamu wetu wanamfikishia mpaka kwenye nyumba yake pasipo kuulizia mwembe mkubwa ni upi, mto ni upi, au mzee maarufu ni yupi. Hapana, sisi akishaweka anwani yake ile, basi tunapick tunampelekea nyumbani kupitia kwenye anwani yake na postcode na namba ya nyumba ambayo tayari anayo. Kwa hiyo kimsingi, kama wananchi wote watapata namba hizi, maana yake usafirishaji wa mizigo kupitia shirika la posta utakuwa ni mwepesi zaidi. Kwa sasa maeneo yote yaliyowekwa anwani za makazi na postcode tunasafirisha na kutumia miundombinu hiyo kuwahudumia wananchi kwa urahisi zaidi, tofauti na maeneo mengine. Maeneo mengine tunajikuta tunalazimika kutumia namba ya simu zaidi ili kuweza kupiga hivi, ulisema ni wapi na ni eneo gani ili tuweze kukuletea. Lakini mahali ambapo tayari kuna anwani za makazi na nyumba, hatumsumbui mwananchi, anaendelea kujenga taifa letu huku sisi tukimfikishia nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa shirika la Posta, eneo la kwanza ambalo limeturahisishia kuwahudumia wananchi kwa haraka zaidi na kuwafikishia mizigo yao mahali pote ambapo tayari wana anwani za makazi na posta na nyumba tayari zimekwisha wekewa. Wako vijana wetu wako standby wa pikipiki, wako standby kwa magari kusafirisha na kupeleka nyumbani kwao pasipokuwa kwa kutumia huduma yetu ya Posta Mlangoni. Posta Mlangoni maana yake tunakuletea mpaka mlangoni kwako. Maeneo yote ambayo yameshawekwa anwani za makazi tunafikisha. Ni ukweli kwamba hata ambayo haijawekwa tunakwenda, lakini kuna tofauti kubwa kati ya ambapo tayari watu wana namba za nyumba na anwani na mahali ambapo hawana. Mahali ambapo hawana tunatumia jitihada zingine kuwafikia, lakini mahali ambapo tayari imeshawekwa wanaendelea na majukumu yao ya ujenzi wa taifa, wakati wa sisi tukiwafikishia mizigo yao, items zao nyumbani kwao. Lakini eneo la pili ambalo ni tumefaidika nalo na ambalo ni faida kubwa hata kwa mwananchi kupitia huduma za posta ni duka letu mtandao. Kwenye duka letu mtandao, duka la serikali kupitia shirika la Posta Tanzania, duka mtandao lile ambalo linapatikana kwa www.postashoptz.host. Duka hili ukiingia unaweza ukaagiza bidhaa yoyote unayoitaka kupitia duka hilo ndani na nje ya nchi. Na ukiagiza kuna eneo la usafirishaji ambalo ndo shirika la posta linasafirisha ndani ya duka. Kwa hiyo ukishanunua basi kuna eneo la usafirishaji utakuta tumekupa uchaguzi wa kuchagua usafirishaji wa haraka, wa kawaida. Unachagua wewe kulingana na unachotaka wewe, ili uletewe kwa haraka au kwa kawaida, na bei ziko pale. Sasa ukishachagua kuna namna ya kujaza anwani yako, tunakufikishia wapi? Sasa kwa mtu ambaye tayari ana namba ya nyumba na anwani ya makazi na postcode, akiweka ile, hatusumbuki sisi kumpata, kumfikishia bidhaa yake. Awe yuko Zanzibar amenunua kifaa chake, bidhaa yake Kariakoo, sisi tutachukua Kariakoo tutasafirisha, na akifika Unguja basi atafikishiwa mpaka nyumbani kwake pasipo kumuuliza, kwa sababu anwani ile imenyooka, tofauti na mtu ambaye bado hajawa na anwani ya makazi na postcode, ambapo tunalazimika sasa kusoma zile details alizoziweka zile taarifa alizoziweka kwamba tutamfikia mahali hapa, ikiwepo namba yake ya simu.
Kumpigia na kuweza kujua tunaweza tukafikisha. Kwa hiyo tunaamini kama shirika mahali pote ambapo tayari pamewekwa na kama nchi nzima itawekwa, tuna uhakika wananchi watatumia muda mfupi sana kwenye usafirishaji wa bidhaa zao, namna wanavyotuma, lakini namna pia wanavyonunua kupitia duka mtandao la Posta. Sisi tutachukua na kuwasafirishia na kuwafikishia nyumbani kwao, ili hali wao wakiendelea na ujenzi wa taifa. Asante sana.
Sawa. Na labda mmejiwekea malengo kiasi ya kuwafikia watu wangapi na katika kipindi gani? Haya malengo yapo? Sawa.